Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo utakuwa nami LusayoLuvanda na nitakufahamisha kuhusu jinsi utaweza kuwa katika hali ya furaha kutokana na uwepo wa kemikali ya serotonin mwilini mwako. Kwa kitaalamu inaitwa serotonin hormone. Furaha ni hali ya kuwa huru kiafya, fikra na kijamii na mazingira na kuwa na faraja kutokana na majukumu ulionayo katika jamii inayokuzunguka. Na kemikali ya serotonin ni kemikali inayozalishwa katika tezi ya mwili inayoitwa pituitary au tezi kuu. Kwa kitaalamu inaitwa pituitary gland au the master gland. Baada ya kuzalishwa, kemikali hii hushughulika na vitu kadhaa katika mwili wako, ikiwemo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Inahusika pia na kukusaidia kupata usingizi, na uwepo wake kwa wingi katika mwili inakusaidia wewe na mimi kuwa katika hali ya furaha. Endapo kemikali hii ikipungua mwilini kutokana na sababu yoyote ile, iwe ni ugonjwa au imezalishwa kwa kiwango kidogo sana, basi mtu aliyepungukiwa kemikali hii atakuwa na dalili hizi: huzuni isiyokuwa na sababu maalum, hasira na kukasirika mara kwa mara, kuchukia mazingira yanayomzunguka, kutopenda kushirikiana na watu wanaomzunguka katika jamii, kuwa na fikra za kutisha, hata kufikiria kujiua. Endapo kemikali hii ikipungua kwa kiasi kikubwa sana, inaweza hata kumsababishia mtu kutokufanya majukumu yake kwa weledi na ustadi mzuri. Kwa watoto na vijana wa rika dogo wanaopungukiwa kemikali hii, huwa na maendeleo mabaya ya ukuaji, huwa na hofu, wanakosa kujiamini, pia huwa na maendeleo yasiyo ya kuridhisha katika masomo yao, hata kuwa na uwezo mdogo wa kufanya maamuzi yao binafsi kwa ajili ya maisha yao. Je, ni vitu gani unaweza kufanya ili vikusaidie kuhakikisha kemikali hii ya serotonin inakuwepo kwa wingi katika mwili wako? Itatakiwa ufanye yafuatayo. Hakikisha unapata mlo wenye protini kwa wingi kama vile nyama, mayai, maziwa na maharage. Kitaalamu hii inasaidia kuongeza uzalishwaji wa kemikali hii mwilini. Pili, fanya vitu ambavyo vitakufurahisha kama vile kuonyesha upendo kwa unaowajali, kuwapenda. Hii pia itaimarisha afya yako na kukuweka wewe katika hali ya furaha. Tatu, epuka kufanya vitu ambavyo vitakufanya ukasirike au kukupelekea kupoteza furaha yako. Hivi vinasababisha kemikali hii kupungua mwilini mwako. Kaa kwenye mwangaza wa jua angalau dakika 5 mpaka 10. Hii pia inasaidia kuongeza wingi wa kemikali hii katika mwili. Jambo jingine, fanya mazoezi ili kufanya akili yako kuwa makini na kupunguza mawazo hasi. Hii itasaidia kuboresha afya yako. Na kama itashindikana kwa njia hizi, basi ni muhimu kumwona daktari kwa ajili ya ushauri, vipimo na matibabu yaliyo sahihi. Asante sana kwa kunisikiliza. Nategemea unajifunza mengi kupitia WikiElimu, na tunakuahidi kukupatia mengi zaidi kupitia vipindi vyetu, na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter na pia YouTube channel yetu. Usubscribe na kuweka comment yako. Pia kwa sasa tunapatikana katika tovuti yetu www.wikielimu.com. Kisha jisajili na utajifunza mengi kupitia makala mbalimbali za afya kutoka kwa wataalamu waliobobea. Afya yako ni jukumu letu. Asante sana.